Zamani tulilipwa ubwabwa kwenye show. Ni maneno ya mchekeshaji nguli hapa Tanzania Mtanga Mtangalile, ambapo ameweza kufunguka. Kwa mujibu wa mchekeshaji mkongwe nchini Tanzania Mtanga, ametusimulia kuwa zamani ilikuwa ni ngumu sana msanii wa ucheshi kulipwa hela. Anakwambia zamani walikuwa wanapewa ubwabwa tu kama malipo. Kwa mjibu wa Mtanga anasema kwamba kwa sasa wachekeshaji wanalipwa pesa nyingi sana tofauti na ilivyokuwa zamani, kwamba zamani walikuwa wanaweza kuitwa, wakishaitwa basi unachekesha, ukishachekesha basi utakachofaidi pale ni kuweza kula tu, ila kwa sasa wasanii wanalipwa vizuri, na ndio maana mpaka sasa kuna ahadi ambayo imetolewa kwenye utoaji wa tuzo za mchekeshaji bora kwa mwaka 2024 2025, ambapo washindi watachukua zaidi ya milioni 30, kitu ambacho wao zamani kilikuwa hakipo, kwa kuwa zamani wao walikuwa wanalipwa ubwabwa tu kwenye show, yani unaitwa kwenye show alafu kishaitwa kwenye show basi unalipwa ubwabwa na ndio yanakuwa malipo yake, tofauti na sasa ambapo wachekeshaji wengi wanalipwa pesa nzuri na wanamiliki majumba mazuri, lakini pia magari na maisha yao ni mazuri, tofauti na wao. Aliweza kufunguka Mtanga Mtangalile.